Udadadeki. Banichezea bibi wewe. Kama msukule, kama jini utajua mwenyewe. Jamani, mmekuja wawili tena.
Hey, nyi mnacheza nyinyi. Mnacheza na akili zetu. Kikao kivunjike? Kinavunjika vipi kikao bila kupata jibu? Kikao hakiwezi kuvunjika. Hakiwezi kuvunjika kwa sababu nataka nipate muafaka wa shamba la kakaangu limeuzwa vipi. La sivyo hapa kikao hakivunjiki.
Nasikiza shangazi. Nisikilizeni kwa makini nyinyi, sawa? Nawapa siku hizi mbili. Sihitaji kuwaona wale wawekezaji pale. Watoe. Au la, muniambie ni nani amehusika kabla sijafanya kitu kibaya. Twende mjomba.
Mjomba subiri kwanza. Oya nyinyi, mimi mali ya kakaangu haiwezi kupotea hivi hivi. Mali ya kakaangu haiwezi kupotea. Oya, mashamba yanarudi, mashamba yanarudi.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana.
Kuna cha kujifunza.
Kaka, umesema akili zako zinaendana na za kwao. Akili gani hizo?
Utajua tu endapo nitakapomfahamu aliyeuza lile shamba.
Musa mdogo wangu, nimerudi kijijini kwa sababu ya huu mkoba. Kule mjini mimi silali, kila kukicha mauzauza, japo sina ninachouza, lakini naona mauzauza. Nimejaribu kuhangaika kwa waganga, nikaja kuambiwa kwamba mimi tatizo linalonisumbua mkoba wa ndani. Kila nikihangaika kwa waganga wananiambia mimi natakiwa niwe mganga wa kienyeji, na ndio maana nimekuja kufuata huu mkoba wa ndani, tufanye pungo, tufanye matambiko yote ili mimi niweze kuwa mganga, kwa sababu naona mauzauza mdogo wangu.
Kakaangu, hilo jambo unaosema liko sahihi, maana hata mimi mwenyewe nasumbuliwa sana na hayo mauzauza. Kama umekuja kufuata huo mkoba, nahisi itakuwa jambo la heri kakaangu.
Sasa mdogo wangu, kama unavyoongea na zawadi yako ile uloniambia ya simu nimekuletea. Zawadi yako ya simu nimekuletea mdogo wangu, shika angalia simu. Tambo la kwenda lo kujisemea vijana.
Asante kaka. Ila kaka, mara nyingi simu kubwa kama hizi huku vijijini zinatusumbua sana mtandao, mpaka uende huko mlimani. Lakini ningekuwa na kisimu kidogodogo kisingo nisumbua mtandao.
Unataka tena nikununulie na mtandao? We mtandao ufate huko ulipo ili data iweze kusoma.
Rafiki yangu, najua unapitia wakati mgumu sana, ila pole. Na kwa kuwa limeshatokea na mke wako ameshazikwa, haina budi kumuomba Mungu. Kikubwa dua.
Kikweli napitia wakati mgumu sana, sipati furaha hata kidogo. Binafsi nilikuwa nampenda sana mke wangu. Napitia wakati mgumu sana mno. Chumba nakiona kikubwa, mazoea tu ndio yanaonitesa. Mbaya zaidi, nikimuona mwenye nyumba wetu nazidi kumchukia. Yeye ndio chanzo kilichopelekea mpaka mke wangu kufariki. Alikuwa dai pesa ya kodi kiustaarabu. Mke wangu ilikuwa inamuuma sana. Mwanamke yule akatafuta njia mbadala ili aweze kunisaidia mimi pamoja naye mwenyewe.
Hivi wewe ulikuwa kuongea nini pale kwenye kikao? Ulikuwa kuongea nini? Yaani umekaa fyako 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 fyako.
Ndiyo, nilitaka kusema ukweli. Kwa nini nisiseme ukweli wakati naujua? Hivi dada, unaweza ukaniambia kilichokupelekea wewe mpaka ukaenda kuuza shamba la marehemu mume wako ni nini?
Unataka kujua kwa nini nimeuza? Unataka kujua? Nimeuza kwa sababu nataka nimalizie nyumba ambayo ameniachia marehemu mume wangu. Nataka niimalizie, niweke tiles, niweke marumaru, niweke umeme. Yaani nataka niishi hapa kijijini kama watu wa mjini wanavyoishi. Hiyo ndo sababu.
Tatizo lako ndo hilo dadangu, una tamaa ya maendeleo. Maendeleo hayako hivyo, maendeleo yanakuja taratibu dadangu.
Na nina wasiwasi pengine hata hicho kifo cha mume wako sababu ni wewe. Wewe ndio utakao kuwa mhusika.
Unasema nini wewe? Huyu mbona ananifuatilia sana?
Akaamua kuanzisha mahusiano na mwanaume ili mradi apate pesa ya kuweza kulipa kodi. Na isitoshe, huyu mwanaume mwenyewe ni rafiki yangu. Ila mke wangu hajawahi kunisaliti. Hakuna lolote ambalo amelifanya. Hatimaye akaamua ajinyonge ili mradi afiche aibu yake. Halisi mimi nitakuwa nimekasirika sana. Lakini yeye tu alikuwa fahamu, eh? Mimi sikukasirika kama jinsi ambavyo alikuwa nafikiri. Eh? Anaongea mimi namuona yuko pale, na rafiki yangu amethibitisha hajawahi kutembea naye. Hajawahi kubahatika hata kumkumbatia, lakini kwa nini amefanya hivi? Eti wewe unaweza kuniambia kwa nini alifanya? Niambie basi. Niambie, eh?
Shunda, tulia, cool down. Na kutokana na hali ulionayo, siwezi bado kubaki hapa peke yako. Twende tukatembee tembee, urefresh mind.
Hapana. Wewe nenda tu, acha mimi nibaki hapa.
Hapana Shunda, siwezi kukuacha peke yako. Twende.
Kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, kifo, kifo.
Oya MC, umeua. Unatumia nguvu nyingi sana kwenye tendo.
Steno, usichukulie chicken mayai. Wewe ndio umeua, ulikuwa na mkaba katika shingo.
Tatizo sio kukaba, tatizo we tendo kunoga.
So kesi wanangu, tujikataeni.
MC.
Sofa.
Hey. Tu nini hiyo? MC. Hey. Yeah, man. MC kaua.
Ehe. Na wewe kawajibu nini?
Mimi nikawajibu hiyo biashara mimi sijui. Kiukweli hiyo biashara mimi siifahamu. Kiutaratibu shamba au kiwanja kikiuzwa lazima mimi nifike kama mwenyekiti. Ni saini ndipo ifanyike biashara. Lakini hao mimi hakunifika. Sasa bwana Rubanza, mimi na gari siifahamu hiyo biashara.
Mwenyekiti, unajua mimi nashangaa sana. Tena sana ukiniambia kwamba wewe hawajakufika, hali ya kuwa mpaka sasa hivi tunapozungumza pale kuna watu ambao wanamiliki mpaka sasa hivi. Sasa bado unanichanganya mheshimiwa mwenyekiti. Naona kabisa hapa kuna ubabaishaji hapa mwenyekiti.
Mjomba, ni kweli anayoongea mwenyekiti. Basi itakuwa mashamba hayajauzwa. Twende tukaseme nao.
Twende.
Hapo mtakuwa mnakosea. Mwekezaji ukiona kawekeza sehemu, ujue kafuata taratibu. Sio lazima nifuatwe mimi. Anawezekana akamfuata mtendaji au mwingineo zaidi yangu mimi. Cha kufanya nyie fuateni sheria.
Mwenyekiti, hapo kwenye kufuata sheria ndio kwenye kupotezeana muda. Yaani uanze kufuatilia sheria na elimu yangu yenyewe ilivyokuwa ya chini hivi, itakuwa vipi unavyofikiria wewe? Mwenyekiti, mimi sijasoma. Haya, nani atakayenisikiza mimi kwenye sheria?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Hakuna msomi hapa. Hiyo sheria sisi tunajulia wapi? Huyu unavyomwona shangazi yangu ameishia darasa la 4, lakini mimi mwenyewe pia ndo kinguvu nguvu kweli kweli, nimeshindana na babangu darasa la pili. Sasa hiyo sheria sisi tumejulia wapi? Hatujui sheria sisi. Hatujui.
Nyie kama muna elimu niachieni mimi. Kuna sehemu nakwenda.
Lakini mwenyekiti, hatukumaliza bado sisi mazungumzo.
Nimekwambia mimi nawahi.
Mjomba, mbona mimi sielewi? Kwani ni swali linaenda vipi eh? Tumemfuata nyumbani kwake, yeye anatuacha anaondoka. Ndio utaratibu wa wapi huu?
Sikiliza. Inawezekana kuna kitu amegundua yule bwana. Hebu tuwe na subira kwanza, tuangalie itakuwaje. Tuondoke nyumbani.
Nikaamua kuondoka zangu mimi.
Safi, safi sana mwenyekiti, maana wamenikalia kooni, wameniwashia moto. Na ile jambo likiisha mwenyekiti, nitakupa kile unachokitakaga.
Hilo ndo lengo la kufanya kazi yako.
Basi sawa.
Haya bwana. Nenda ndani kapumzike.
Haya.
MC, ulivyofanya hivi na ulivyonifanyia hivi, kazi yake ndo ile. Ulivyotoka pale tulivyoongea, mimi nimeenda, nimemkuta mwanadada amekufa na namjua. Yule ni demu wa Chagama, amekukosea nini mtoto wa watu? Binti watu amekufanya nini hasa kikubwa mpaka umemtoa roho?
Kisofa.
Naam.
Kwanza tuliza mshono uso bwana. Mimi yule pale binti sijamuua. Mimi yule binti nilimbaka tu. Unajua mimi mwenyewe sijawahi kukataliwa hapa mtaani uso bwana. Yule demu aliletaga mapepe akajifanya nimemtongoza afu kakishi. Ndio maana nikamfanyia hivi.
Yaani sijakuelewa. Ninyoshe hapo maelezo, yani mimi nachotaka nijue kwa sababu gani, ni nini kilichokufanya wewe mpaka umuue?
Mwenye unavyosema kwa nini nimemuua mimi unanichanganya unajua sawa bwana. Mimi sijamuua yule pale binti sawa bwana. Mimi niliamua kumbaka tu. Na hapo unavyoniambia kwamba amekufa, mimi nasikitika kwa nini kachukua maamuzi kama hayo.
Kwa hiyo umembaka? Umekosa wanawake wote mpaka umembaka yule. Asa mtu amekukataa, kuna tatizo. Hapo kuna shida mtu akikataa. Mijana mke yote imejaa ubanda hii. Kuna mijana mke ipo haijaolewa. Hela unapata.
Tunajiachia sana kicha wangu. Sio bwana, tuko nje unalewa. Sawa, haujui anayepita mzuri nani mbaya nani kicha wangu. Kama umeshalijua hilo hapo, oya tula umboi. Sawa, hakuna mtu yoyote anaelewa kicha wetu zaidi ya wewe, familia yangu. Limeisha hilo sio?
Sawa, wewe una hela. Umewe unanisaidia mimi shida zangu. Unashindwa kwenda kutafuta mwanamke. Na kwa nini usioe MC? Unaendekeza uni, bangi, ganja mani zinakuchanganya. Achana na mpango. Kesi sasa hii. Jela miaka 30 au kifungo cha maisha. Wewe unajifanya kushi gang.
Kuwa na roho mbovu afu nimeipenda hiyo.
Jasmine, vipi? Mbona unalia tena, imekuwaje?
Nadhani muda si mrefu nilikuambia kuwa kesho naweza kwenda mjini kumuona pacha wangu. Lakini ile simu alionipigia kaka wakati tuko wote, na imekuja kunitaarifu kwamba pacha wangu amefariki.
Amefariki?
Ndiyo, amefariki.
Haya, alikuwa anaumwa?
Hapana, amejinyonga.
Amejinyonga? Amejinyonga kisa nini?
Yule mtu aliyempa taarifa kaka, wakati wanaongea kwenye simu, akiwa katikati ya maongezi, simu yake ilizima na mpaka sasa hapatikani.
Mungu wangu, huo ni mtihani shoga yangu. Pole sana kwenye kipindi hichi kigumu unachopitia. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini hapo unavyoniona mimi mwenyewe nina mtihani wangu. Ninavyokuambia nimevurugwa, nimevurugwa, nimevurugwa.
MC. Vipi tumeitana katika mafichwa? Tatizo nini?
Kisofa, hapa nilipo nimetoka katika kikao cha kijiji. Na kikao chenyewe kinahusiana na yule binti niliyembaka mpaka amepoteza maisha. Na inasemekanika kwamba wewe ndiye ambaye umemuua. Baada kutoka sisi katika tukio, wewe uliingia pasipo kujua Kisofa. Kuna mtu alikuwa na simu alirekodi ushahidi wote. Yaani nakwambiaje, ushahidi umekamilika, uko mezani na sekeseke linaonekanika Kisofa. Wewe ndiye ambaye umeua.
Hey. Oh, MC. Inawezekana vipi inaonekana mimi nimemuua angali wewe mwenyewe upo muuaji? Eh? Hapo inawezekana vipi? MC, sitaki kunichanganya. Nina mambo kibao.
Nina vitu vingi mimi vinanichanganya. Angalia, hebu niangalie katika jicho la huruma. Mimi nina mgonjwa mama yangu, mwaka huu unaenda na wewe mwenyewe shahidi. Alafu unaniambia kile sasa mimi nimeua. Kitu hakiwezekani. Hey, hapo hakiwezekani kabisa.
Kisofa,
Yaani huu mwaka ni wetu, ni mwaka wa majanga. Yaani hapa ninavyokuambia mimi mwenyewe hapa nilipo nimevurugwa. Yaani nimevurugwa Jasmine, hata sielewi. Hapa ninapokuambia marehemu kakaangu aliacha mashamba haya mawili, shamba kubwa na shamba dogo. Shamba dogo lipo hapa bondeni hapa chini hapa karibu na kisimani, limeuzwa. Cha kushangaza mpaka dakika hii sijui ameuza nani. Mjomba anakwambia hajauza, wifi anakwambia hajauza, na sielewi ni muamini nani. Nimevurugwa Jasmine wewe, sijui hata nafanyaje.
Aliuza shamba la marehemu kakako mimi namfahamu.
Unamfahamu
Ndio namfahamu.
Jasmine? Nitajie haya, ameuza nani?
Siwezi kukutajia Maina. Acha nihangaike na ila kwangu kwanza.
Sasa jamani, mtu kitu anakijua anashindwa kuniambia mpaka jambo lake liishe. Jambo hilo litaisha leo? Ah, hataniambia.
ng'ombe wa maskini azai na kizaa kazaa chura. Hilo janga bovu limesha kudondokea wewe, na hakuna mtu yoyote anayetambua kwamba mimi ndiye muhusika zaidi ya wewe, ndugu yangu wa faida. Imeandikwa kila mmoja atabeba msalaba wake, lakini kuna wakati unaweza kubeba msalaba mwenzako mnapokuwa katika jumuiya. Kisofa, hilo jumba bovu limekudondokea wewe, na hakuna mtu yoyote anaweza kufahamu zaidi ya wewe Kisofa.
Huu sio msalaba baba nimeubeba. Ili nimelibeba kanisa sasa. Zima zima ninalo kichwani. Sikiliza. Kitu hakiwezekani. Pambana mwenyewe na msalaba wako, ubebe mwenyewe kama Yesu alivyoubeba msalaba wake. Sawa? Kwa hiyo usinipe mimi majanga, niache. Jamani niache, ni mtoto wa mwenzenu. Nimekosea nini mimi? MC kwa rafiki yangu ndo matatizo yote unanipa hayo.
Hakuna mtu yoyote anaweza kufahamu zaidi ya wewe Kisofa. Piga moyo konde, ndugu yangu, kufa nalo hilo. Tena ondoka katika hiki kijiji kabla mambo hayajakuwa meusi.
Siwezi kuondoka nikamwacha mama yangu. Hebu nione huruma. Niangalie kwa jicho la huruma. Huo msalaba ni wa kwako babangu.
Kisofa, unatambua kabisa kwamba ni misaada mingapi nimeshaonesha upande wako. Nimeshaonesha msaada mpaka kumtolea mama yako damu. Sawa bwana, tambua kabisa Kisofa, hata kama ukiondoka mama yako yupo mikono salama salmini, mikono ya MC Machete.
Sawa MC. Mimi najua unatumia fimbo kunichapia. Nimeshakuwa mbuzi wa kafara. Ila MC, naomba umwangalie mama yangu. Na mimi nakuahidi nalibeba hilo swala lako kwa mikono miwili, kwa sababu hata wewe ukikimbia ukiondoka ndani ya kijiji itakuwa hamna msaada mwingine wa kumsaidia mamangu kutokana na tatizo lake, hasa ili kubwa la kukaukiwa damu mara kwa mara. Kwa hiyo ukiondoka wewe nikibaki mimi itakuwa hamna faida, naweza nikakukosa wewe rafiki yangu na nikamkosa mama yangu. Kwa hiyo hakuna budi, acha niondoke, kwa sababu mimi mjini kwenda na rafiki yangu, nitaenda na nitasubiri, nadhani tatizo litakwisha na mambo yatakaa sawa. Ila naomba twende mguu kwa mguu, mimi na wewe mpaka kwa mama yangu, ukanithibitishie hili uloliongea hapa kwamba utakaa naye mpaka nitaporudi.
Kisofa, hiyo imeisha hiyo. Afu nimeipenda hiyo. Mama yako kama mama yangu mimi. Texas.
Nini sasa? Unapiga kelele za nini? Yaani umenikwaza sana siku ya leo. Kwa nini umpige shemeji yako shingoni? Yaani umenikosea sana, sikutegemea kama siku ya leo ungenikwaza kiasi hiki.
Yaani mwenyewe alijaa kwenye 18, ushanielewa? Mtu analeta shingo kanishika mimi mguu hata kunisugua gaga, akasema we ya nini, nikapiga kweli. Na hiyo shingo ningeing'oa, sio kuipiga tu, ningeing'oa mimi leo hiyo. Kwa nini alipata pata mimi? Kwa nini alipata pata mimi?
Usiku kaja. Saa hizi tena polini namkimbia yeye, anashika mguu kwa nini?
Chendu mpenzi wangu, we muache tu. Nyinyi ni marafiki, sitaki mgombane.
Hi. Katoa sauti nyororo kama ya usiku.
Una bahati sana shemeji yako amekutetea. Haya, sogea hapa tusaidiane kumchua shingoni.
Nini?
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo,